Ino kwa Bishop nikenda thosie ateti maitu na serikali yaitu. KRA kabla sijapeana KWFT. Haya, picha, ingieni kwa picha. Oh, hii ndio KRA. KRA ndio hiyo. Ah, sorry, rudi KRA. KRA rudi, kuna mwenzenu hapo hapo. Rudi, rudi mpigo hiyo picha. Aha, then wale ni KWFT. Huu kwa jata hii. Oh, Kenya Women. Ah, nala mabe na ndo mota. Ne mwa yawe na maana asio. Tupe na nanu ndo na twathanite no tukuiwa. Aya, asante. Atui. Atui. Aya, majirani wale wako karibu majirani. No mwatui, jirani no mutui. Kana ikisungu tena iba. Wetha we mutui bakubioka. Basi nitatambua wanasiasa wetu kana ateti maitu, na nawashukuru sana kwa sababu juzi tulikuwa hapa wakatoa pesa nyingi sana. Na kuna wakati kanisa Bishop tulipata lawama ya kwamba tukitaka pesa tunawaita, tukifika kwa hafla kama hii tunawanyima kuongea. Hiyo ilifika na ikafika mpaka kwa kanisa letu, lakini shida kubwa ni kuwa tukikupatia mic unaanza kunikemea kama vile umeona. Sasa ndio tunashindwa tufanye nini? Lakini najua siku hizi umekuwa na heshima, hakuna kuongea vile tulisema, ni kusalimiana tu. Basi hao ni majirani. Ala, walikuwa wamekuja, hao ni majirani wa pili. Haya. Na wasije watatu, hao ndio wa mwisho majirani. Tuna welfares na organizing committee. Organizing committee waje na wafuatwe nyuma na welfare. Organizing committee wako wapi? Chairman Tom, our able chair. Na hiyo kamati imefanya kazi kubwa sana. Ni ajabu kwamba tuko na viti 10,000 zile unakalia sasa zilikuwa 10,000 na zimeisha na watu wamesimama. 10,000 viti na watu wamesimama karibu kama wale wameketi. Kwa hivyo hiyo ni kazi nzuri. Our able chair ile ulifanya, na hiyo chair mpaka hata kama ni salamu tu hiyo, una mamlaka yote hata kama ni salamu chair.
Asante sana. Sitapoteza wakati because ndio tulikuwa tunapanga mipango iwe kama hivyo. Mnaona kile nafanya, tulipewa hii kazi on Monday na tukaona ni kazi kubwa, lakini tukasema Mungu anaweza na Mungu ametuwezesha. Wale tumekosea mtusamehe, wale tumeudhi na njia moja ama ingine mtusamehe, but we were trying to do our best. Na nawashukuru sana sababu tulipowaomba na chochote tulichowaomba mulitupatia. There are so many people ambao wali donate in various ways. Wacha nisiwataje sababu Mungu anawajua. And I thank you all. Wale tulikuwa tunakutana na wale walileta mchango wao. Kama sio hivyo hatungeweza, lakini tumeweza. Mungu awabariki sana.
Asante chairman, wewe ni mmoja ulisema tusiongee sana, umefanya vizuri kwa maana umefuata vile ulisema. Tunataka chama welfare ya huku nyumbani ama welfare zote zile zimeshiriki. Mara ya kwanza welfares wakiendelea kuja, tuna recognize mmoja wetu anaitwa Martha Kasanga kutoka Lukenya, alitusaidia na miti 8,000 na iko hapa. Welfares nitafunga, nitaita viongozi wetu.
Hiyo ni welfare. Welfare ya huku nyumbani. Nene si chama noko thakwi andu mona netina wa yema na yindi umana uibinda yibonesa. Welfare kwa niaba yao nikandika kwate kiumo okumakethia tu. Kumakethia tu.
Kwa heshima tu tuendelee tafadhali. Wacha. Kwa heshima zote. Wacha niite watu wa bodaboda kwa picha peke yake. Hakuna kuongea, hakuna nini, tafadhali.
Okay, sawa.
Manena bela ni mumini ye. Asante.
Sawa sawa. Hiyo ni welfare kwa niaba ya welfare ya huku nyumbani. Asuma mota meiva twendo mina mwekenda twende ateti maitu.
Alama request ma mota nizi mwenje baba kubi kama tunamaliza sasa, huyu mmoja atawawakilisha na hiyo itakuwa imeisha.
Na nundu wa undu twaasya ni kana ateti maitu ni mwamanie kila kitu maatue mana mike. Na nundu twina our sitting MCA, tuko na our sitting MP, hao tu ndio tunawapatia nafasi kwa niaba ya wale wengine. Tafadhali akimaliza nitaomba MCA ili uweze kuja hapa ili uweze kukaribisha MP, na tuzingatie vile tuliongea. Tulisema tusiongee mambo mengi ya siasa, vile tutajenga barabara, vile tutaleta madawa kwa hospitali, tulisema tu ni pole.
Hii picha inakuanga digital, imewachukua, tunaomba tu kwa heshima. Sasa tuende. Imeshafanya kazi, kuna ingine iko huku kwa anga, imewachukua, tafadhali tutoke. Hiyo picha inafanya kazi mzuri sana. Hatungemaliza bila kuwapatia hiyo heshima ya picha, lakini kuongea hakuna. Asante, mtaleta kwa familia. Asante. Tulikuwa na siku 4 kwa mambo hayo. Tunaendelea mbele.
Boda boda dealers. Yeah, tulikuwa tumeskip, ndio unaona huyo kutoka Isiolo ameshindwa, imeendaje? Wako wapi ni dealers ama anaitwa nani?
Karibu.
Dealers wote. Wakati tuliita Makindu Motors tulifikiria tumewaita wote, kumbe kuna dealers. Ndio tuko na Zefani, si ndio? Kitu kama hicho. Oh, aha. Nimeona Zefani sio? Ismail. Haya, wako wapi wenzao? All dealers, motorbike dealers on their behalf please. Ismail kutoka Meru. Ibrahim kutoka Isiolo. Paul Jibril. Asanteni sana. Mmetoka mbali sana na tumefurahi kuona mmekuja kutufariji. Mungu awabariki sana. Ni muda tu ndio hatuna, mngeweza kuongea mengi lakini mtatusamehe. Tafadhali. Basi asante, mnaweza wekelea hapo katikati. Kutoka hapo nitaita wanasiasa wetu, nitaanza na MCA ndio utamkaribisha MP kwa niaba ya wale wengine, na mtatuwia radhi sababu najua nyinyi mmeelimika na mmejua kutunza muda.
Yes, ningependa kukaribisha Mwengi Mutuse, tupigwe picha ndio mimi siongei sana. Karibu MP. All political wing, tungeuliza mkuje nyinyi wote tupigwe tu picha ndio mkae, ndio tupeane rambirambi. Karibuni nyinyi wote kwa hii picha.
Isu ni visa kuna nimesene andu ateti maitu na maikembele kwitwa andu ma siasa vai mundu witwa wa siasa ithe witwa wa siasa twasya andu ma siasa na titau asuna maitu mate kuo tuyikuo nimo matutetea tukakwata sindu nzeo twenda kuvinewa wakatutetea tukokelelwa na niturecognizwa musio na ula muneekie wakati tulikuwa tukichanga mlifanya kazi kubwa sana. Mlitoa pesa, mkatoa pesa mpaka mkawa kama hata siseme kitu.
Yes, asante kwa waheshimiwa wote wenye wamekuja, pia watumishi wote wa Mungu wenye wamehudhuria hii hafla. Ladies and gentlemen, mwe ine musio na mavinda onje. Kwa wageni wenye ni wageni, mimi naitwa Dites Kilonzo, mimi ndio MC elected wa ward, na mimi sina mambo ya kuongea. Wakati Munyanya walituacha na bibi yake, nilishindwa hata kuandika my condolence mpaka hata wa leo. Wenye wananijua na wanajua Skygo, ni kama amenilea kama a younger brother. Na leo nimekuja tu kuleta rambirambi zangu kwa hii familia na pia kama.
Mabishop wote ambao wako hapa na wahubiri wote ambao wako hapa, watu wa Makindu, wageni ambao wamekuja kutoka nchi ya Kenya na nje ya nchi ya Kenya. Mungu ni mwema na kila wakati. God is good and all the time. Hebu nisalimieni kwa hewa, nisalimieni kwa hewa, nisalimieni kwa hewa. Asanteni sana. Naheshimu kanisa, naheshimu familia. Kama mnavyojua, huyu Ngei na mimi ni kama mandugu. Vile vile mke wake ni aunt ya bibi yangu ambaye amekaa pale. Kwa hivyo vile vile mimi ni wale ambao ni mmoja wa wale ambao wamefiwa. Na kwa hivyo naheshimu vile kanisa imesema kwamba watu wale ambao wanafanya siasa tutafute mikutano ya siasa huko sokoni na mahali ya mazishi pakuwe mahali patakatifu. Nyinyi mmenizaa, nyinyi mmenilea, mnajua mimi ni mtoto mtiifu. Kuna watoto hapa leo, si mazishi ya kawaida. Sasa ni kijana lakini naelekea kuwa mzee, lakini kwa umri wangu sijaweza kuzika mtu na bibi yake kwa mazishi kama haya. Na najua kuzika mtu na bibi yake ni kilio kikubwa na ni pigo kubwa kwa familia. Nikubalie mam, nikuite nikwambie pole sana. Mam pia na mzee Ndaisi najua ni mgonjwa na yuko hapa pia, nimwambie pole sana na nitakuja kumuona nyumbani. Watoto wa Ngei, Alex, Rose na Mugo, poleni sana. Wengine tunaweza kuona, lakini tunajua nyinyi ndio mmeibeba kwa roho. Mumehubiriwa na tunajua nyinyi kama baba yenu, because nilikusikiza vizuri Alex ukiongea ukasema you are a child of your father. Baba yako alikuwa ni mtu mtulivu. Ngei alianza chini, lakini Mungu akamuonekania akapata mali. Lakini hata Ngei akiwa na mali alikuwa ni mtu mtulivu, alikuwa ni mtu mpole. Wengi wetu tungekuwa na kuota ya ile pesa Ngei alikuwa nayo, tungekuwa na kiburi ya kukojolea watu. Lakini huyu Ngei hata leo tukimpumzisha, we learn from him kwamba kuwa na mali sio license ya kuwa na kiburi na kutukana watu. Na nataka niwaulize, ikuwe ni tabia yetu, tukienda kwa mazishi tupatie familia ndio waweze kulia na wapendwa wao. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Nikimalizia, kwa sababu nimeleta pole zangu, pole za bibi yangu na pole za watu wa Kibwezi.
Nikiwa mbunge wenu nimempoteza rafiki, nimempoteza mtu ambaye alikuwa ananipatia wosia, he was my advisor, na nimempoteza mtu ambaye alikuwa ananisaidia kwa uongozi, kwa sababu Ngei, zile familia zimetajwa, the people ambao Makindu Motors imetouch 2 million people, hata huenda ni wengi kushinda wale serikali imesaidia katika eneo hili. Kweli si kweli? Na kwa heshima yake, Alex, umeongea vizuri sana. Sisi wote tunajua si jambo la siri kwamba matapeli wengine huku kwetu na wengine Nairobi walimpokonya huyu ndugu yetu pesa yake. Inajulikana matapeli walimnyang'anya huyu ndugu yetu ambaye tunamlaza pesa yake, hard earned money through fake tenders. Nimeuliza, nimeongea na Alex na nikaelezwa kwamba hiyo jambo iko kotini, na najua iko kotini, and there was a hearing today. Mmoja wa familia hapa is a senior judicial officer, mimi ni wakili, najua mambo ikiwa kotini hatuiongelei kwa siasa, lakini vile umesema, we must make sure justice is served. Not only the 180 million but interest, sababu hiyo pesa Ngei angekuwa nayo labda sasa ingekuwa karibu milioni 300 akifanya biashara yake. Kweli si kweli? Tufuatilie ama tusifuatilie? Na wale matapeli ambao wanajificha kwa siasa tunawajua. Ukuwe seneta, ukuwe unaomba kiti cha aina gani, na tunajua uliibia Ngei, tutakufuata and we will recover our money. Mwisho nikimalizia niseme poleni sana mam, poleni sana familia, poleni sana Makindu Motors, poleni sana watu wa Makindu. Shukrani sana kwa kanisa kwa kuendesha hii shughuli kwa njia ilivyo. Sitasahau vile vile nimwambie in a very special way ndugu yetu Isaac Kalua, kwa sababu zile ndege mbili ambazo zimeleta miili ya hawa wapenzi wetu, he paid from his own pocket. Na mtu akikufanyia mema mtambue akiwa hai, kweli si kweli? So hiyo urafiki na hiyo heshima ulitufanyia, kwa sababu tulikuwa na tashwishi kwa sababu ya mambo ya maandamano, ukasema tusikuwe na tashwishi, utatupatia ndege na au kutupatia moja, ukatupatia mbili kwa gharama yako. Mungu wa mbinguni akuzidishie. Mungu wa mbinguni akuzidishie. Nikubalie, na nimeuliza ruhusa kwa sababu tuko na gavana mtangulizi, ule gavana wetu wa kwanza wa Makueni County, Profesa Kivutha Kibwana. Nafikiri itakuwa ni heshima tumtambue, lakini kabla sijamtambua vile vile munikubalie tu niwatambue kwa kuwataja majina viongozi wengine ambao tuko nao hapa, kwa sababu mimi ni kiongozi wa heshima. Hata wale wanatafuta kiti yangu na waheshimu, kwa sababu kupigania siasa si uadui, si ndio namna hiyo? Tuko na ndugu yangu Kalunda Kalunda, ni mbunge wa sehemu wakilishi bungeni pale Kikumbulu South. Wakati huu anataka kupambana na mimi, mkimuona mpatie nafasi ya maongeleshe. Tuko vile vile na ndugu yangu Kana ambaye mamba mbaini kendo na ketho na mbaite to ya mulinda atendo ya Ngei, anataka kupambana na mimi, mpigieni makofi. Tuko vile vile na ndugu yangu Mulatia Junior, vile vile ametangaza kuomba kiti ya bunge, na hii kiti si ya mtu, wakuje tupambane, nyinyi ndio wenye kuamua, ama namna gani? Tuko vile vile na dada yangu all the way from Wote, anaitwa Dr. Damaris Maweo, atakuwa anaomba kiti cha women rep, mpigieni makofi. Hapa waliokuwepo, aliyetutangulia hapa na ni ndugu ya Ngei, wao ndio walikuwa wanatupigia gitaa. Tukienda ABC, Ngei ndio mwenye gitaa. Tukikuja GNCA, Kansala Musau ndio mwenye gitaa. Tumpigieni Kansala Bernard Musau makofi. Vile vile aliyemfuata Mheshimiwa Alfred Kalunde, mpigieni makofi. Na tuko pia na walionitangulia, sababu mbeleni kulikuwa na wabunge. Kwanza nimtambue kwa njia ya kipekee marehemu Mheshimiwa Kalembe Ndile. Namtambua marehemu Mheshimiwa Kalembe Ndile kwa njia ya kipekee because I know Wakati Kibaki alikuwa rais wa Kenya, huyu Ngei sababu alikuwa anajua kunusa biashara sana, ndio aliona mambo ya tax waiver ya motorcycles zenye ziko knocked down, unakuja kwa assemble. Na Kalembe akamshika mkono akampeleka kwa Kibaki na akapewa license ya kufanya hii biashara. So Kalembe in a special way, hata kama alitutangulia mbele ya haki, nataka nimtambue kwa sababu alishika huyu ndugu yangu mkono. Pili, nimtambue pia aliyefuata Mheshimiwa Kalembe wakati Kibwezi ilikuwa yote East na West pamoja, Mheshimiwa Profesa Philip Kaloki, na ambaye tuko naye hapa na ambaye vile mnajua anawania kiti cha ugavana. Anawania kiti cha nini? Cha ugavana. Ndugu yangu, sijapewa ruhusa ya kukuita, sijapewa ruhusa ya kukuita na sitaki nikosee kanisa, munikubalie, si ndio namna hiyo? Sijapewa nafasi ya kuwaita. Ile nimeuliza na nikapewa nafasi ni Profesa Kibwana asalimiane kwa dakika moja. Profesa Kibwana.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Bishop, asante sana kwa muda huu mfupi wa kusema pole kwa familia na asante mjumbe wetu. Kwa mama wa pande zote, mama wa pande zote, kwa Alex na your siblings, kwa familia kwa ujumla, kwa sisi wote wale tumekuja katika mazishi kusema pole na kusindikiza hao wawili. Mimi ni kusema poleni, poleni, poleni kwa familia, kwa sababu hiki ni kitu kikubwa na hawa ni wa miaka mifupi midogo, na hata najua Alex, you are still dealing with it as family. It will take time for you to really, I don't know, it takes a long time because of this suddenness. But you must be strong. You must get into the shoes of your parents and you must take forward what they have done. Yuko yundege ilona twako ya yolo yuwitwa ko musi. Ukethwa witwa ndege ya family yaku, ndege ya biasala wa asyai maku, wese kwithia vai kindu kina likanzeve. Na andu ala matonya kutetheesya wi masyaasya mwi masyaasya na maitho maseo nundu ve andu masya nimekutetheesya notithia mokite kwitetheesya. So it's a challenge, it is a challenge. Yuko biasala ni wenu to do that. Na niseme huyu Ngei, vitu viwili tu kwa sababu nimepewa second, nimepewa dakika moja mbili. Niseme huyu Ngei ulikuwa unaweza, na Mutuse amesema na Bishop alisema, ulikuwa unaweza kuwa unaenda Skygo na unamtafuta Ngei, unaona mtu amevaa shati, mtu sio huwezi kufikiria ni Ngei, unamuuliza Ngei, nimekuja kuona Ngei, Ngei yuko wapi? Kumbe unazungumza na Ngei. That simplicity. Hata mtu akiwa ana pesa kiasi gani, na hii imezungumziwa hapa, anakuwa ni humble, anakuwa ni mtu anasaidia watu, ni mtu anapendana, anapenda watu. And even what we have been told and some we know about this family, hata biashara ikiwa ni nyingi namna gani, they had time to love each other. Na that is a big thing, kwamba hata ukiwa unafanya nini na ni kigumu namna gani, if in that family there isn't that love, mnafanya kazi labda bure. So ningependa tu kusema we are really proud what Kalua said, Na tungekuwa na wakati mwingi, hata all these people came from everywhere could have said something about what this couple has meant for them, for their businesses, for the employment of very many people. Because I remember huo wakati wa Kalembe, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi huko kwa Kibaki. Actually, one of the people who birthed this business of a lot of bikes alikuwa ni huyu mzee. Huyu mzee. So hata nilipokuwa na class leo, I came, I was, you know, I said to myself, I will still come and go back to teach. Nundu natwikie mwalimu nizomethia na ndisi na kusomethia Akamba nundu mo Akamba no aletu ono kwili hata maina unazia na Bishop, asante sana kwa hii nafasi. Thank you MP. Na no ngona ve andu aingi musindana namo indi no maile manakana no meusindana na mundu ume.
Huyu Profesa Kibwana kwangu ni kama mzazi. Mnajua alitulea pamoja na kina Musyoka, pamoja na kina Kalembe na hawa kina Ngei, na akatulea vizuri. Nimtambue vile vile Honorable Dr. Juliana Kisimbi ambaye vile vile amekuwa akiomba na bado anaomba kiti cha bunge cha Kibwezi West. Vile vile nimtambue Honorable Mume ambaye anatafuta kiti cha Women Rep. Nimeelezwa vile vile kuna wawakilishi wa governor, ndugu yangu Engineer Mumo, ndugu yangu Dr. Musila na Madam Joyce. Pia msikie mmetambulika, na mwambie governor tumefurahi kwa usaidizi ambao alitupatia, si ndio namna hiyo? Viongozi wote wale walitusaidia, hata Mheshimiwa Kalonzo, hata kama siko kwa chama yake, mwende mmwambie tumeshukuru sana, mwambie tumeshukuru. We wanted a peaceful ceremony. Mambo ya mazishi si mambo ya ubabe wa kisiasa. Ubabe wa kisiasa tutafanya huko nje. Familia imeniuliza kupitia kwa MC Isaac Kalua, ukuje hapa wananchi wakuone, sababu wakati uliongea labda hawakukujua. Ukuje wananchi wakuone. Isaac Kalua is my friend. Yeye ndio amesimamia wale wote ambao wanatengeneza motorbikes, na ndiye alitulipia ndege ya kuleta miili kwa sababu Ngei alikuwa ndugu yake, na ndio vile vile ametufanyia heshima akatuletea ile ndege. Alex, asante. They just wanted you to be seen in a special way. We thank you. We thank you. Na mbeleni kama tulikuharakisha sana, utuwie radhi. Utuwie radhi. Unajua Ngei vile Kibwana amesema alikuwa mtu ya hapa chini, so saa ingine hatutambui wadosi, lakini sasa tumekutambua. Si ndio namna hiyo? Alex, hiyo decision ume make ya kuacha kazi ya commercial pilot kuja hapa nyumbani, we support you. We support you. Sababu ni vizuri sasa usimamie hii biashara, na vile profesa amesema hii biashara Ngei alitengeneza na bibi yake na ndugu yake Kasanga kutoka huko chini, na tunajua mambo ya kuamua ati kuna expert ati wanasiasa waingie kwa hiyo biashara, usikubali. Hiyo biashara ni yenu, simamia. Hata mimi usinikubalie hapo ndani. Watu wa siasa ni watapeli, walinyang'anya Ngei 180 million, watakuja watakunyang'anya nyingi kushinda hiyo. Ama namna gani? Andu makwa timu bea ni unene ya mundu nye ni kuuma mundu tio mungu muthei kasuni keiye mundu ii ndukaleche kiukwete ni muvea muno.
Asante sana Mheshimiwa Mutuse. Hiyo tu ndio heshima tulikuwa tunataka. Ukipewa nafasi pole pole. Ningeomba niwe siku ni vya gunga ya neni basi ayuna kuonania na mutumia wetu akalwola na mulunja ba. Wande mulunja. Zina yake ile te wotu utakumusi kwake kumbe nake wotu nengete indege. Bwana Kalua, I salute you. I'm very sorry. Ningejua ni wewe hata ningekupa hata kama ni wanawa uongee, lakini sikujua. Pole lakini asante.
Okay.
Nitaenda kuita serikali.
Amina.
Naomba watu wa serikali wote kuambia mtumia nyumba kumi iko thio DC on the moke. Ikiwa ni mtu wa serikali, mfanye kazi wa serikali kuja hapa. Serikali akiongea ni kanisa. Ikiwa wewe ni wa serikali kuu kuja, tumetambua wale wa county government, wa serikali kuu wote waje ili tuweze kumaliza. Tunajua ni wengi sana, ni kama nusu yetu, lakini wote hawataweza kutambulikana. Wale wamefika tayari watawekelea ua. Nitauliza chief kwa niaba yao sekunde 2 tafadhali, na kuomba bwana chief, hata kama ni sekunde 2, serikali noyo.
Ndio hivyo.
Kwa familia ya Ngei andu onthe ala me mukono ikanisa itu ya ABC mweni museo nitawa Jackson Kimende, chief wa Makindu na ni chairman wa machifu onthe ma Makueni, na umuthi twina atawala ingi mekuya na nitwaete pole situ kwa niaba ya atawala ma kaunti ya Makueni. Tuko na mkubwa wetu ambaye atatuzungumzia. Langu ni moja tu, kwamba mali ya Ngei iheshimiwe, mali ya Ngei iheshimiwe, na ikiwa ulikuwa unadaiwa na
Asanteni sana.
Thank you.
Asante. Kufikia hapo nitarudisha kwa bishop wetu ili aweze kushirikiana kanisa. Karibu bishop. Oh, sorry, kuna picha ya hawa. Sorry. Hawa ni wa county government, ni ua tu na kuketi. Poleni sana. Poleni sana, poleni sana, ni ua alafu na kuketi. Hawa ni wa serikali ya Mtioko, county government. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bishop.
Asante sana. Tumebarikiwa na Bwana. Maombi yetu ilikuwa tusiwe na maneno mengi sana ya kufuruka hii ibada, na Bwana ametubariki. Kivuta Kibwana, asante sana. Ulianza kutufunza zamani, hata mimi mmoja wa wale uliwafunza kupitia NCCK, na tunakushukuru sana pia. Na kama vile mmoja wetu amesema na mheshimiwa vile alisema, hatutaki mmoja wetu atoke hapa akiwa hatakuwa na roho nzuri kwa ajili ya mambo haya. Kaloki, ulikuwa unataka kuzungumza, lakini simama tu ufanyie watu hivi tu. Magerio. Ene, asante sana Kaloki. Wakati mmoja nikihubiri, Roho Mtakatifu aliniingilia na nikaona Makueni katika Kenya, Makueni yote katika Kenya ndiye imeshapata shule nyingi sana za serikali za kufunza matabibu. Tulikuwa Mbooni na nikazungumza bila hata kujua wewe, sija kuona na Bwana akubariki. Twike inesa. Galatians 6. Tusichoke kutenda mema kwa sababu tutafuna wakati wake. Bwana asifiwe. Kenoni, kuna kanisa ambao huyu ndugu yetu na mama wanaenda kuomba, hawajapigwa picha tafadhali. Nguni tumanengi mwana makune visa. ABC nguni na kwa ABC nguni na ngoja kana mitoke. Please nguni tafadhali. Ile kanisa wanaabudu hatukuipatia ruhusa, tumesahau. Na master wenu wa Solomon ndio alikuwa anaongoza na akasahau nyinyi, msimchape na kupitia.
Bishop, hii ni kanisa ni yako.
Eh?
Hiyo ni kanisa ni yako. Hii ni kanisa ni yako, ndiyo yetu.
Oh, asante. Oh, sorry, sorry. I correct my, thank you. Asante. Ngoni, ngoni, ngoni. Na utu imi na kanoni na viongozi wako mulimone ya kanisa nikatumina indi. Mabishops mmeshazungumza, mmeshaonekana, tumeshawatambua. There is no need of repeating. Na kuna pia rambirambi za bishop wa Anglican. Leta hiyo barua.
Bishop Matui ako out of the country na ameandika barua ya kupeana rambirambi, tutapeana kwa watoto wa Kaingo. Bwana asifiwe. Kenoni na viongozi wako mpeane. Bishop, you can join them. Bishop, you can join them. Hata nimesikia Catholic Father amesha. Hebu simama utusalimie tafadhali. Leo wawe makuvi, nimeambiwa wako karibu. Nani Catholic? Father wa Catholic. Where are you? Father wa Catholic. Si wa Catholic, nasema Father wa Catholic. Simuoni? Where are you? Ndipo nani? Senior Simuoni? Haya, labda ametoka. Haya. Now this is what we are going to do now. Tutaenda kufanya ibada ya mwisho kwenye kaburi. Kwa hivyo wabeba jeneza wataanza kutuongoza. Okay, fine. Vote of thanks ifanyiwe hapa, alafu viongozi tuanze kujipanga na wenye kubeba jeneza wajipange pia, na familia wajipange, na Master of Ceremony utatuambia tutaenda namna gani pale, kwa sababu hatuwezi toshea pale zote.
Ngai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nĩtawa Mũuo ala mũtambĩsĩ kana Gerard Muguo. Ngei na Gianna nĩ cousin makwa meli ndisoma mapathukania. So I have a short duty, but a very heavy duty. I'm speaking on behalf of Mama Dorothy Musyoka and the entire Musyoka family. I speak on behalf of Mr. Ignatius Ndaisi and Mama Monica Ndaisi Isika and the entire Ndaisi family. On behalf of Ngei and Gianna's children, we are moved by the kindness that has been extended to this family ever since the couple tragically left us following a road traffic accident. We have received a lot of support from the bishop and the entire church, Africa Brotherhood Church, the funeral committee. They did a wonderful job in putting together this occasion within 5 days. The Office of the President, the police, you've seen the way they have maintained security and escorted us all the way here, and they still are with us here maintaining security. Thank you very much. The MP Kibwezi West, Honorable Mwengi Mutuse, and Dr. Alfred Mutua, the leader of Maendeleo Chap Chap, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, the leader of Wiper, Professor Kivutha Kibwana, my teacher, thank you. Governor Mutula Kilonzo Jr., they have provided us with the ambulances and many other things. I have to thank Dr. Isaac Kalua in a special way for helping this family through material support and giving us the means of transport to this place. Thank you very much, Dr. Kalua. You are an inspiration to many in this country. I also thank the business community in Makindu, led by Mwema Ndungi, for helping us. I cannot mention everyone, each and everyone. If I did, because you have all come here to say how much you love this couple, I will mention each and every one of you in name. But because of the short period, please feel appreciated. Those of you who send us money through the WhatsApp contributions, those who gave us cash, those who gave us material support, those who gave us spiritual support, those who prayed with us, those who encouraged us in one way or another, please feel very much appreciated. There's two more people I want to thank in a special way. My cousins, Ngei and Gianna. Thank you for living your lives well. I think all of us here are testament that this is a couple that lived their life to the fullest. They were an ideal couple, and they blessed many. And if we all lived that way, I think the world would be a better place. Thank you. Let me finish from there.
Asante kwa askofu, niseme hivi. Ni asiatu bingu nzia yendete baya. Nzia si isiokete baya yetu tuisile mwitu etete. Hivi nguo yonde nenda wikuna ni unje, tafadhali tembea mahali pengine. Secondly, paundini twinenga kama ni kanini, tutapea tu nafasi wa familia na clergy ndio wataingia pale, na kuna officers wako kwa gate pale. I just order them kwa upole waachilie tu clergy waingie. Baada ya miili kuingia na family members only waingie. Wakifika hapo basi hakuna mwingine ataingia. Tukimaliza hapo mahali tupo, kuna chakula kimetengenezwa kwa sisi sote na kiko hapa. Kwa hivyo haikiko huko ndani, kimetengenezwa hapa nje, tutabaki hapa tupewe chakula. Karibu askofu, tuendelee. Na hiyo njia nataka kuona imefunguliwa. Ushers, hakuna mtu akastahili kusimama kwa hiyo njia, tafadhali ifunguliwe, ndio maana tunaelekea hapo. Karibu askofu.
Ita wenye kubeba
Bario, wale wa pall bearers, Makindu Motors officials, wale walikuwa wanabeba mwili wakuje, na wale wanawake wa imani kama wako na nguvu ya kubeba mwili vile vile waje.
bario wenye wachukue,
Twaenda moja kwa moja kaburini. So pall bearers wafike. Asante kwa kusikia na kuja.
Namba 75 Kiswahili.
wenye kucheza vyombo mtakaa hapo hapo mkiendelea na kutupatia nyimbo mpaka tuwaambie msimishe.
Tutaimba wimbo nambari 75 wa Kiswahili. Mbele ninaendelea.
Wanawake wa imani kujeni hapa tusaidiane kuinua huo mwili na kubeba. Alafu tusaidiane tukiwa wengi twende moja kwa moja. Mwiaka. Tupate hicho kinyite.
Hapa tilwando maigali kando wanda.
Steve.
Kama ni kwa muumie. Kama ni kuua kitu muumie.
Duniani ni mahali pa shetani, wengi wanakaa kuendelea na omba. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Hapo nataka nafasi.
Nipandishe juu zaidi ya yale mawingu.
Nitataka nafasi hapo. Nitataka nafasi hapo. Naomba hao wengine tupite huko. Tupite huko.
Nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
We, naomba muende kule na watoto pande ile kwanza.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu.
Naomba tu tuende huko.
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Songeni tu kando kidogo.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Shuka chini. Nyinyi mtaenda Nyinyi mtaenda mkifungua pande hii.
Damu yake na salama nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Sasa mbele mtatoka. Nyinyi mtatoka.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haya, nataka nafasi ingine hapa. Naomba nafasi hapa. Naomba nafasi hapa.
Amani nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake, kwake Yesu nasimama.
Hapa pale. Haya, tusikizane. Wewe shika mbele.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Enda na katikati. Enda. Nataka utoke pande hii, sitaki watu. Atashika peke yake hapa. Na wewe toka.
Usikoneka mwanga wake na
Twende. Shuka chini. Hapa toka, toka.
weteka
Haya, toka, toka, toka.
Wekeni chini.
Weka chini, weka chini kwanza. Weka chini kwanza.
Itawa.
Wacha watoto wasonge hapo.
Tupishe watoto, pisha watoto. Alex ako wapi? Ako hapa. Sawa.
Hapo ni sawa.
Nona andu mena miko vaya ina ya ukua muthanga nenda mingi kulanga vala katikati pe miko yivaya yoswe mundu ungi atave muthanga
Kwa hiyo chota hapo.
atuletee mchanga pale.
Mmoja mmoja ajitolee tu. Maandiko matakatifu yatakayotuongoza katika ibada ya mwisho ya baba yetu na mama yetu, kama vile tumeona na tumeambiwa, tutayasoma katika kitabu cha Mwanzo, kifungu ni cha 3 mstari ni 19, na nitasoma kwa utukufu wa Bwana. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umafumbi wewe, nawe mafumbini utarudi. Na Bwana abariki somo lake. Tupatie mchanga na upatie watoto wake mchanga pia. Hii itaanguka hiyo karibu. Kila mundu ose muthanga ula vakuvi naguo na yetela tuni mundu tukwika. Eta mundu utembete kana mundu wendete
Excuse me? Excuse me?
mwalimu, tutafanya ibada pamoja ya mwisho ya mama wetu na baba yetu.
Yes. Ndio nataka kumpa.
You can share, you can share.
Kamba udhengenge.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa mambo yote ambayo umetuongoza tangu asubuhi tuanze ibada hii. Tumeona mwisho wa ibada hii tukibarikiwa nawe, na tukaomba kwa kila jambo lolote. Usiwanyime watoto wa familia hii mambo yote ambayo tumekuomba, na yale wanayoyaomba wakiwa hapa na wataendelea na kuomba. Bwana, watukuze kwa kila jambo lao na wabariki kwa kila jambo ambao watakuwa wakikuomba. Bariki familia hii, bariki kanisa na bariki majirani wote na hata viongozi wote wa madhehebu tofauti tumekuwa na wao. Uinuliwe na usifiwe Bwana kwa kila jambo. Tumeona mwisho wa mazishi na hiyo ni mkono wako. Twaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Baraka za Bwana Yesu, upendo wa Mungu Baba na Roho Mtakatifu zikae nasi milele. Mwĩai ethe vamwe nenyu. Asante.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumefika tamati. Kuna vile kamati ilikuwa imepanga kuhusu hapo imebaki, wale wengine nitaomba waende, na chairman wa kamati, sijui kama kuna mpangilio hapa ili uweze kutupa direction. Na washukuru nyote kwa vile tumeshirikiana na mundu wetha namo kwa sanundu wingine wandu wingine wa ndeto mbingi ndio magwetha bwe mabetio. Naomba msamaha ethe no kwasa na nikitwenda kumasya mwana sana mwitu iya kwa muo Ngai ethe nenyu amwathime inyuothe. Chairman, kama uko karibu, najua kuna mpangilio wa hapa. Aingi methaa metelete nikenda mese muthanga mamanthe me mathikoni na nikumenya ve mpangilio ula wivo ni kwondu wa kamati. Kama kuna mmoja wa kamati, basi wale wengine
Wacha tu watu watoke. Wacha watu wa move the other side.
inasemekana tuondoke tuende upande mwingine ndio tuwapatie nafasi ili waweze kufanya vile walipanga kuhusu hapo pamebaki. Asante na Mungu awabariki nyote.
Watu wa Montezuma, mnaweza tutolea hii
Na baba leu twebanga laini ba munye ba munye ne leu na tongoi meithiwa me bandu mai family yithe ba mutene tina
Family waende kwa hiyo shed.
family tuende kwa hiyo shedi tupate chakula, na wale wengine wa kanisa wataonyeshwa wapi wataenda.
Ome yule mama kuja muthanga. Mama, ndugole mukalokotu ile kuta pa yembe. Pa yembe nikati kolo.